Maajabu bado yanaendelea kwenye penzi la Diamond Platnumz na Zuchu, na kuna muda baadhi ya vitendo vyao ama mambo wanayoyafanya hadharani yanazidi kuwaaminisha wale haters wao kwamba hakuna penzi la kweli kati ya Diamond Platnumz na Zuchu, ama kuna namna tu, yani Diamond anajua mwenyewe sababu zake za kuwa na Zuchu, licha ya kwamba Zuchu ndiye anayeaminika ama kuonekana kwamba ameingia mzima mzima kwa Diamond. Yani mapenzi ya kweli yanaonekana kwa Zuchu kwenda kwa Diamond na sio kwa Diamond kwenda kwa Zuchu. Yani pale Diamond anapoact kwamba anampenda Zuchu, basi jua tu anatuaminisha ili tusiendelee kuzungumza, lakini inahisiwa kwamba kuna kitu ambacho hakiko sawa ama kuna kitu tu ambacho yani kinaendelea kati ya hawa wawili ambapo ni ngumu sana kufahamu. Huenda wote wanajua ni kwa nini wako pamoja, ama kuna mmoja bado hajui ambaye ni mwanamke kwamba ni kwa nini Diamond Platnumz amechagua kuwa na yeye licha ya wanawake wengine ambao amewaacha, yes, huko nyuma ambao waliaminika ama kusadikika kwamba ni wazuri ama ni warembo zaidi kuliko Zuchu. Ebana, hii hapa ni moja ya posti ambayo imepostiwa na inazunguka sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii na imepostiwa kupitia page ya Good People Gang. Hii ni page ambayo inasapoti sana kazi za Zuchu, ama kuna namna tu yani mambo mengi sana ya Zuchu huwa yanapostiwa hapa. Sasa hii hapa inamuonyesha Zuchu akiwa zake na suti yake kwenye performance, unafahamu yes, wako kwenye performance mbalimbali. Yes, kwa hiyo hapa alikuwa anajiandaa kwenda kwenye show yake. Sasa mtu mzima Diamond Platnumz na yeye yuko mahali hapo. Unajua Diamond ukiachana ni mume lakini pia ni bosi. Kwa hiyo pale anapokuwa mke wake ama anapojiandaa na shughuli ama kazi, ni lazima Diamond awe upande huo. Lazima ahakikishe kuona kwamba msanii wake ama mke wake kavaaje, anatokaje tokaje. Kwa hiyo kwenye hii video hapa inamuonyesha bibie Zuchu, yes, akiingia ile eneo hapa akiwa na mabodyguard wake, lakini kule ameenda kukutana na Diamond na mara baada ya kuonana naye wakakisi. Lakini sasa kilichotokea hapa ni kwamba ile reaction ya Diamond Platnumz kulipokea kisi la Zuchu ndio imezua taharuki, imezua mjadala mzito. Yani hii inaonekana hata kama ukitazama hapa ni kama Diamond alikuwa analikwepa hivi kisi la Zuchu. Yani kuna namna tu yani inaonekana hapo ndo hiko ambacho watu wamekizungumza na kuona kwamba bibi Zuchu utafosi mpaka lini? Huku wengine wakimkumbuka Mange Kimambi wakisema kwamba ngoja uchaguzi uishe, pengine Mange ataacha siasa zake, atakuja huku kutueleza mengi kuhusiana na wasanii, maana kuna namna tunazidi kupigwa. Unafahamu Mange alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao anatoa hot news, huenda ni za kweli ama sio za kweli, lakini alishindwa pale ambapo Diamond alimposa Zuchu ama kumuoa Zuchu. Unaona, akasema jamani, hata hili pia linipite, hata hili pia. Of course alikiri kwamba ni kweli, lakini kuna namna tu alijihisi kwamba kweli umbea umenishinda, yani umbea umenishinda, ngoja nihamie kwenye siasa. Lakini bado mambo mengi sana ambayo yanaendelea kwa sasa na tunayashuhudia, mojawapo ni hili hapa ambapo bado watu wanamuona kama bibi Zuchu ana force penzi kwa Diamond Platnumz. Ni kama mtu mzima Diamond hayuko aware sana, yani hayuko mzima mzima, yani hajaingia mazima, ama kuna sababu zake tu mwenyewe anazozijua zinazosababisha ingie kwenye hilo penzi. La kiuhalisia ni kwamba moyo wake yani ni kama nusu kwa nusu, yani kuna namna tu yuko hapo kwa sababu. Sasa hii reaction ya Diamond Platnumz kulikataa kisi la Zuchu imezua mjadala na watu wengi sana wamezungumza mara baada ya hiyo video kuonekana. Kama huyu hapa amecomment akasema, naona tu vile bidada anaforce kisi. Yes, yani kwamba anaona vile dada anavyo force kisi. Kwanza alimkumbatia, yes, hiyo kumbato walisapotiana wote kumbato, lakini kwenye kisi sasa hapo ndo kuna namna ni moja limepokelewa, moja ni kama Diamond alikuwa anakwepa. Kwa hiyo huyu shabiki anasema anaona vile bidada anavyo force kisi, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema, tusubiri tumalize kuandamana alafu Mange aingie mjini, naona wasanii wamerelax sana. Yaani kwamba wasanii wamerelax sana, kuna mambo mengine ambayo yanaendelea, yani kuna namna tu yani. Lakini mwingine amecomment akasema, mke wa kwenye mitandao ukisikia kufeli, yani kwamba huyu Zuchu ni mke tu kwenye mitandao, ili kwenye mitandao tuamini kwamba ni mke, kwa sababu ndio vitu ambavyo watu wengi wanapenda. Yani kumuona Diamond Platnumz yuko pamoja na Zuchu ni vitu ambavyo watu wanavifuatilia. Kwa hiyo na wao wameona okay, basi ngoja tucheze na akili zenu. Kwa hiyo kwenye mitandao sisi ni mke na mume ama ni wapenzi, alafu huko kwengine wala hatunaga maisha hayo. Hivi ni kweli?
Kisses zote hizo, unaambia kwamba watu sio wapenzi na uwai. Sawa, inaweza nikawa ni michezo ya kuigiza. Na ndio maana awali nikakwambia baadhi ya vitendo vyao vinazidi kuaminisha haters kwamba kuna namna tu ni penzi ni feki, bado watu hawaamini amini. Mwingine amecomment akasema hawa hawaachani kabisa, labda sisi ndio tuachane nao. Yani kwamba Diamond Platnumz hawawezi kuachana, yani hawaachani, iwe ni kwa maneno gani, lakini labda sisi ndio tuachane nao. Yani sisi ndo tujipunguze kwenye maisha yao, lakini wao bado wanaendelea kupeta. Lakini mwingine alicomment akasema she is more into him vice versa. Mwingine alicomment akasema Kizuchu kirembo mashallah na kila nguo inamkaa. Alicomment hivyo licha ya kwamba watu wengi sana wanasemaga Zuchu hanaga damu ya nguo. Mwingine alicomment akasema yani Mondi hiyo kisi kwa huyu mama masuti, Mondi hakutaka kabisa. Mastiti zenyewe sio outfit yake kwa katoka mbaya, God forbid. Yani kwamba masuti yenyewe wala sio outfit zake Zuchu, kwa hiyo ametoka mbaya. Lakini pia hiyo kisi sio kwamba mtu mzima Diamond alikuwa anataka, yani hakuitaka kabisa. Mwingine amecomment akasema haya ndio mambo nayapenda sasa ya mahaba. Lakini mwingine alicomment akasema nishagundua furaha yangu ni kuangalia mahusiano ya watu. Sijajua furaha yako ni ipi, lakini huyu anakuambia alichogundua ni kwamba akitazama hivi mahusiano ya watu kwenye bando lake ndio anafurahia zaidi. Mwingine amecomment akasema hawakuachana, labda mmoja apigwe radi. Huku mwingine alicomment akasema kwamba dada Zuchu, anyway, naomba unisaidie hiyo suti na wigi moja, nina graduation mwezi ujao. Haya. Mwingine amecomment hapa akasema ukisikia alianza kama safari ndio hii. Lakini mwingine alicomment akasema hii umeua Zuchu bana. Lakini mwingine akasema Zuchu kwa mahaba ndio maana Mondi hatoki. Unaona. Lakini mwingine alicomment akasema da maskini kwenye bando langu. Haya, lakini mwingine alicomment hapa akasema mbona haitikii hiyo pole. Yani hapa kuna mmoja alipewa pole alafu akashindwa kuitikia. Mwingine alicomment akasema kwa nini Mondi hatoi ushirikiano? Yani aliandika kuda dadeki. Sasa kwa nini Mondi hatoi ushirikiano kwenye hizo mahaba ambazo wanapeana hapa? Maana unajua kuna baadhi ya vitu mkipeana basi inabidi ushirikiano uwepo, kama ni kiss, kama ni kumbatio, kama nini. Lakini Zuchu Diamond ameonekana kama hayupo kabisa, ni kama anakwepa hivi. Je, na wewe hii reaction hapa ama hii video inazidi kukuaminisha kwamba hawa watu kuna namna, yani bibi ni kama Diamond yani hayuko, yani ni hafu hafu tu, au ana sababu zake za kuwa na Zuchu, ama ndo vile tu, yani ndoa ya mtandaoni na mambo mengine kama hayo. Hebu achilia comment, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.